Yes, mtazamaji wa Manara TV, baada ya dakika 90 kukamilika na wiki ya mwananchi rasmi imetamatishwa kati ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka kule South Africa. Goli moja la Kennedy Musonda, anauliza bado mnamkumbuka? Bado mnamhitaji aliyeondoka?
Kwa kweli kwamba Musonda ameshika sehemu zote. Musonda kwamba aliondoka ni mzuri, lakini Musonda yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi Yanga, unajua Yanga sasa hivi imetengenezwa iko vizuri. Unajua kwa mfano leo Yanga imecheza, yani mimi naweza kusema kwamba ukiacha Rais Samia inayofuata Yanga unaweza kukosa hata bunge, lakini ikawa na Yanga tu nchi ikaenda vizuri. Kwa hiyo mimi namuona Musonda yuko vizuri katika upande wangu, namuona yuko vizuri sana.
Kiingilio ambacho kimetangazwa, uwanja haujajaa. Ipi shida kwa wananchi?
Kiingilio kikubwa bila kupepesa macho, kiingilio kikubwa kwa watu tunaoishi kwa $1, $2, na tunaoipenda Yanga kindakindaki, ni kiingilio kikubwa. Shilingi 10,000 ni hela kubwa sana. Kwa sababu mtu unatakiwa uwe na 10,000 hiyo hiyo ufanye nauli, ufanye na hela ya kula. Ina maana kama ukiingia angalau 5,000 ungefanya hata nauli na ungekula hata chips kavu, lakini kwa shilingi 10,000 ni hela kubwa.
Turudi kiwanjani, wachezaji wote waliosajiliwa mpaka sasa hivi, nani bado unaona hajakidhi mahitaji ya Young Africans kuelekea msimu ujao?
Katika hichi kikosi kilichosajiliwa chote kimekizi haja, watu wote wako vizuri niliowaona pale uwanjani. Full back anacheza vizuri, nani, yani kila mtu yuko vizuri. Naona Yanga jua iko haina mapungufu, yani upungufu wake ni kidogo kidogo, kwa hiyo wameongezwa wale watu. Unaona tele namba 2 alocheza yule jamaa kutoka Juma Shabani amecheza vizuri. Unaona nani Ngushi namuona akacheza vizuri. Kwa hiyo hata kama timu haijaelewana, labda ni kidogo tu, kwa hiyo ni sehemu ya ufundi wa ukocha. Lakini mimi mshabiki naona timu imecheza vizuri sehemu zote. Timu ya kwanza na timu ya pili zote zimecheza vizuri.
Kituo kinachofuata ni katika ngao ya jamii tarehe 8, tarehe 9 kama sikosei. Azam FC yupo Tunisia. Mazoezi anafanya, wewe mazoezi unafanya, leo umetamatisha wiki ya mwananchi.
Ndio.
Unaona Yanga kwenda kutetea taji?
Na sisi tulikuwa tunafanya hivyo misimu karibuni miwili kwamba wazetu wanasafiri wanakwenda sehemu zingine, sisi tunabaki Avic Town. Unaweza uwezi jua, usimseme mwenzio kwa nini ameondoka huku. Labda mwingine anaenda kucheza tamthilia Uturuki, huwezi jua. Umeona labda amealikwa kule na kina Bei wakacheza tamthilia. Sasa unavyomwambia mwenzio kwa nini ameenda Uturuki, hatuwezi kujua. Labda mwingine ameenda kurekebisha shepu, huwezi jua. Kwa hayo yote yanawezekana.
Hayo yote hayo.
Unaweza kwenda Uturuki kurekebisha shepu na unaweza kwenda Uturuki kwenda kucheza tamthilia.
Shemeji, umeyasikia?
Wewe mwache aongee, ana jipya.
Mmemfuata Osman Bey.
Kwani si sehemu moja ya kukaa kutulia? Si tumekaa tumetulia, hatuna pupa. Hao leo siku yao ndio hii imeshaisha, na si wasubiri ya kwetu itaishaje?
Wewe ni shuhuda siku hii ya leo. Mchezaji gani hasa unamuona kabisa huyu anaenda kuongeza kitu kikubwa zaidi katika klabu ya Young Africans kuelekea msimu huu unaokaribia kwanza?
Mdogo wake Aziz Ki, si mdogo wake, maana wametoka wote timu moja.
Namba 2 au?
Ni si ni namba 2 anacheza huku pembeni, si ni winga, si na kuna yule mwingine nani Skudo, sijui Skudo, ndo ambao unaona mimi wamenifurahisha.
Kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, furaha kiasi gani kwa upande wako?
Furaha mimi sikufichi. Mimi nilitamani Mayele abaki ili tuwe na upinzani zaidi kama msimu ulioisha.
Wewe unamaanisha upinzani kuondoka kwa Mayele utapungua?
Utapungua sasa, nani atatusumbua sisi? Wewe umeona Musonda pale alikuwa anafanya nini? Huyo Mzize ndo hana lolote.
Lakini watu wanaimba pale no Mayele no problem.
Yaani mimi naweza kusema leo nifurahisha leo ni kile kikosi cha wazee ndo kimenifurahisha. Yule engineer amenikosha kweli leo.
Eh bwana.
Amecheza vizuri, yani nimempenda, kumbe anajua mpira yule mzee.
Kwa hiyo mechi ya mwisho haijakukosha.
Ile haijanikosha kiukweli. Ile mechi ya wazee ndo imenikosha mimi.
Mwambie hapa jiandae vipi?
Mimi nakwambia kitu kimoja, kwa sababu ukiacha Mayele hawa Zawadi Mauya kashawafunga. Ukiacha Zawadi Mauya nani kashawafunga? Aziz Ki kashawafunga. Kwa hiyo ni Mayele ni mmoja wapo tu kuwashindilia magoli, lakini huko wawashindaji magoli Yanga wapo vile vile. Wapo wengi sana. Kwa hiyo tutawashinda.
Nataka nikwambie hivi, mashabiki wa Yanga wote japokuwa wamepata ushindi lakini hawana furaha.
Yes.
Kukosa kumuona hapa nani? Mayele.
Jamani hamna furaha.
Kwani tusiwe na furaha? Kwa sababu dunia ipo. Alikufa Adamu, akaja Ayubu, akaja Musa, akaja nani, hadi akaja Muhammad, wote walifariki. Na kweli mtu akifa, mtu wako wa karibu, lazima utakuwa na huzuni. Asikwambie mtu kuondoka kwa Mayele unaweza tukawa tuna huzuni, si tumemzoea. Si tumemzoea Mayele, lazima tutakuwa na huzuni kwa mwenzetu kaondoka na kaondoka vizuri, tunasikitika. Hiyo kusikitika sisi ni ipo kama kifo.
Lakini waliobaki wataendelesha maisha. Tulipata rais bora amefariki, lakini alikuwepo sasa hivi si bora pia. Kwa hiyo aliondoka unasikitika, na alikuwepo anaendesha nchi vile vile, inakuwa vile vile, dunia inaendelea.
Shukrani sana.
Alikuwepo nani kutoka Ngasa akaja nani wiki alotoka Ambani, acha Ambani, alotoka Simba akaja Yanga, nani huyu? Hamis Tambwe. Kuna mtu kama Hamis Tambwe lakini kaondoka. Umeona? Umemwona nungunungu kati pale. Miba zinavoruka kati, umeziona miba chwa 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 chwa. Asikwambie mtu. Asikwambie mtu nungunungu ana miaka 18.
Msimu uanze kesho.
Msimu uanze hata leo. Nungunungu ana miaka 18. Kapigwa Kaizer Chiefs hapa.
Leo hiyo Mkude ana miaka 18 leo.
Kapigwa Kaizer Chiefs mwingine atatamba hapa. Hii ndio Yanga Africa.
Shukrani sana.